Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Ligi Kuu Tanzania Bara limemalizika na kuweza kushuhudia klabu ya Dar es Salaam Africans ikiwa katika nafasi ya pili, na huko huko klabu ya Yanga ikiwa na miaka mitatu kuto kubeba kombe lolote. Sasa tumeona miaka mitatu yote wapinzani wao klabu ya Simba ndio ambao wameweza kunyakua. Sasa ndani ya msimu ujao ambao unakuja, klabu ya Yanga imejipanga kupata kikosi chenye ubora wa hali ya juu zaidi. Sasa ili uwe na kikosi bora ni lazima utumie pesa, ni lazima uwashawishi watu, wachezaji wenye ubora zaidi, upate kikosi ambacho kitakuwa kinavutia zaidi. Lakini pia wakati huo huo kuna wachezaji ambao wanaondoka ndani ya klabu ya Yanga ambao wengine wamemaliza mikataba yao, wengine wao wenyewe kwa sababu tayari mkataba umeshakwisha, wanaondoka ndani ya klabu hiyo kwa kutokuongea na viongozi wa Yanga, wanajiunga na timu zingine. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanakwenda. Sasa licha ya kubakisha miezi miwili kabla ya mkataba wake kumalizika, kiungo nyota wa Yanga Haruna Hakizimana Niyonzima amefunguka kwamba ameamua kuweka kando mkataba wake mpya na timu hiyo. Haruna Niyonzima amesema ameamua kufanya hivyo kwa kuwa alitaka kwanza wamalize masuala ya ligi kisha aanze mazungumzo na mabosi wake, huku akiweka wazi kuwa kama ikishindikana anaweza kuondoka. Kiungo huyo Mnyarwanda alitua ndani ya Yanga kipindi cha dirisha dogo Desemba mwaka jana akitokea klabu ya AS Kigali ya huko nchini kwao na kuanguka saini ya miezi 6. Mnyarwanda huyo amesema licha ya mkataba wake kwenda kumalizika, lakini kwa sasa ameliweka kando suala hilo. Mimi kama mchezaji, mkataba wangu unaenda kumalizika hivi karibuni, imebaki kama miezi miwili tu, lakini siwezi kuzungumzia kwa sasa. Ukiwa mchezaji huwezi kuchagua kambi, ila kwa sasa bado siwezi kuzungumzia masuala ya usajili na kuhusu mkataba wangu ndani ya klabu ya Yanga, amesema Haruna Niyonzima. Sasa Haruna Niyonzima amepewa mkataba na klabu ya Yanga na mkataba huo hajaweza kuusaini. Lakini wakati huo kumbuka kwamba dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa na Yanga tayari wameanza kufanya baadhi ya sajili ambazo tayari wamezimaliza. Tumeona klabu ya Yanga imemsajili Eric Rutanga ambaye tayari huyo dili lake lilifanyika kabla hata ya ligi kumalizika. Lakini pia klabu ya Yanga inatajwa kumalizana na kiungo Mkongomani Mukoko Tonombe kutoka klabu ya AS Vita. Taarifa hizi za Mkongomani huyu kujiunga na Yanga zimesambaa zaidi huko nchini DR Congo, lakini kwa hapa Tanzania klabu ya Yanga hawajaweza kutoa taarifa hiyo, lakini tayari wafuatiliaji wa soka tumeshazipata taarifa hizo, na baada ya klabu ya AS Vita yenyewe kuthibitisha kwamba mchezaji huyo tayari ameondoka ndani ya klabu hiyo na kuja nchini Tanzania. Na nchi Tanzania amekuja kujiunga na klabu ya Yanga ambayo tayari wameshamalizana kila kitu. Sasa tumeona pia klabu ya Yanga inaangalia uwezekano wa kumsajili Ali Niyonzima, huyu atakuwa ni kiungo mwingine. Sasa jinsi ambavyo sajili zinazidi kwenda ndani ya Yanga, Haruna Niyonzima yeye amepewa mkataba ambao ili aweze kuusaini, lakini bado hajaweza kukubaliana nao kuusajili mkataba huo. Sasa tunaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaangalia ni sehemu gani ambayo inaweza ikawa muhimu zaidi kwa upande wake ili ajiunge na timu nyingine, asisalie ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ila kwa jinsi ambavyo zaidi anazidi kuonyesha Haruna Niyonzima anaonekana kwamba kutokubali kusaini mkataba mpya, hivyo anajinyoshea njia yeye mwenyewe ya kuondoka ndani ya klabu hiyo. Hebu tusubiri tuone ni kitu gani ambacho ataweza kukiamua Haruna Niyonzima. Amepewa mkataba lakini hajakubali kuusaini, na amesema kwamba Yeye mwenyewe kwa kauli yake kwamba anaweza kuondoka ndani ya Yanga. Na sasa hivi Yanga tumeona ni moja ya klabu ambayo inajijenga zaidi kwa msimu ujao ili wawe bora, tofauti na msimu huu. Wanautaka zaidi ubingwa wa msimu ujao. Tumeona GSM wanafanya mambo, wanasajili, wanabadilisha mfumo wenyewe. Yaani GSM ndio ambao wamekuwa kama vile Yanga ni ya kwao. Sasa ili msimu ujao mashabiki wazidi kuifurahia klabu yao ya Yanga ni lazima iwe bora. Tayari zimeanza kufanyika sajili bora, wachezaji wanaofahamika ambao hawatapata tabu kuweza kuwatumia klabu ya Yanga. Na hiyo ni taarifa ambayo nimekuletea ya Haruna Niyonzima, kusemekana kwamba yeye mwenyewe amesema kwamba mkataba anaweza asiusaini na akasepa zake ndani ya klabu hiyo. Tusubiri tuone ni kitu gani haswa ambacho kitatokea. Japo mashabiki wengi wa Yanga wanasema kwamba sasa hivi Haruna Niyonzima amekuwa ni mchezaji wa kawaida sana, hivyo kama anaondoka basi asepe zake. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.